Nakuuliza hivi, wewe tusikilizane.
Msikilize, hebu msikilizeni mheshimiwa.
Wewe umekuja huku kutoa elimu ya jinsi watu sheria ilivyobadilika, inabidi walipe TASAC ili uingize chombo majini, inabidi ulipe TASAC, si ndio kilichokuleta
Yuko hapa anakuja kutoa elimu. Sawa, mumsikilize vizuri, tuende vizuri. Kutoa elimu na kukagua.
hapa? Unakagua, unakamata.
Si nasema hivi ndicho kilichonileta hapa kwanza ni kutoa elimu. Na tulipofika hapa tuliwaitisha wavuvi wote leo asubuhi.
Lini mkakaa kikao wapi?
Hapa hapa tumeita chini ya viongozi wa benki.
Jamani, nimeitwa mkutano hapa.
Mwenye Koromondo limepigwa.
Mtendaji, uliitisha mkutano unavyotaka. Sheria haitekelezwi bila watu kuelewa. Hawajaelewa, ndio maana wametafuta mwakilishi wao wasemee. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Rudi kwanza, panga muda, mwambie mtendaji atoe siku, kama ni siku 5 mbele, uje utoe elimu. Hivi kuna mtu anashindwa kukulipa 70,000 hapa?
Mheshimiwa,
Tena taratibu, ukimkamata analipa shilingi ngapi kusanya lako? Ili umpe namba.
naomba tuende taratibu.
Ndio nakuuliza.
Mimi nawaheshimu hawa ni wapiga kura wako. Na niheshimu wewe ni mtunga sheria. Na hizi sheria zimetokea bungeni. Sisi tuko katika kuzisimamia hapa.
Sawa. Sawa.
Ninachokisema ni hivi, umeniuliza mimi nimeshakuja zaidi ya mara ngapi? Jamani, kuna watu ambao hapa sijawapa namba za usajili za mara kwanza mwezi wa 3. Wapo. Mwezi wa 8 huyu ni mwakilishi.
Mbona anajibu huyu mwenyekiti tu? Mbona anajibu mwenyekiti tu?
Kuna ambao waliokaguliwa na kupewa namba mwezi wa 3 hapa.
Sasa mheshimiwa, hebu nisikilize, tufupishe maneno watu waingie kazini.
Sawa.
Ni hivi, nakubaliana na wewe unakusanya tozo. Sasa hivi ni na kutoa elimu.
Na kutoa elimu.
Sasa hivi ni Disemba, nisikilize vizuri.
Tunakubaliana hapo, tupo sawa. Sawa.
Toa elimu mpaka waache watu wafurahi sikukuu. Waache watu wapate hela huko ziwani wafurahi sikukuu. Hizi siku zitumie kwanza kutoa elimu.
Sawa. Sasa mimi naona
Tukubaliane, tusikiliza, tukubaliane kama unakuja mwezi wa kwanza, wavuvi wajiandae, au sio? Au namna gani ndugu zangu? Maana yake sikiliza blaza. Sasa hivi watu wana pressure, watoto wanarudi kutoka shule, wanataka nguo za sikukuu.
mheshimiwa, mimi nakuelewa.
Alafu unakuja unazuia mitumbwi. Hawa watu hawalimi, hawana dhahabu, hii ndo dhahabu yao. Hebu chukua tu, kama ungelikuwa ni wewe ungefanyaje? Halafu unakuja na huyu anakwambia mwandishi huyu mwenyekiti. Wewe kweli mkutano, kwani mimi nimepiga poromondo hapa?
Mheshimiwa, mimi naheshimu ujio wako. Mimi naheshimu uwakilishi wako. Na umetoa maneno mazuri. Ninachokuomba wananchi wako hawa hapa moja kwa moja. Umetoa wazo zuri sana la kutoa elimu. Tupange tarehe lini tunakuja hapa tutoe elimu.
Lini mko tayari?
Na tunakuja na mheshimiwa mbunge.
Nisikilizeni, lini mko tayari kupewa elimu ya TASAC? Twende taratibu. Wewe mwisho, hebu tusikilizeni. Mwisho wa deadline ya kulipia ni mwezi gani?
Mara nyingi tunapofanya ukaguzi
Ukaguzi wako unafanyia mwezi gani?
tunafanya na mara kwa mara kila mwezi, kwa sababu hao wanajitokeza mara kwa mara, ila leseni inakuwa kwa mwaka huu, kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo serikali haiwezi kushindwa kutoa miezi miwili ya kutoa elimu. Halafu kaja mwezi wa pili wanaomba. Ni kitu cha kawaida. Lakini la pili, kwa nini unachaji kwa dola?
Ndio sheria inavyoelekeza.
Hatuwezi, hawa wanajua dola.
Inabadilishwa kuja kwenye shilingi.
Nani anayebadilisha?
Nani kwenye formula?
Wewe wanakuaminije? Wewe wanakuamini?
Iko kwenye system.
Hapana, hapana, hapana. Tuchajiane kwa shilingi. Serikali, sikilizeni bana.
Ngoja. Aliolipa kwa dola nani aonyeshe risiti aliolipa kwa dola.
Magufuli alishasema Tanzania tuna hela yetu ya uhuru wetu wa Tanzania, au sio? Kwa nini unatuletea dola kwa mvuvi?
Aliolipa kwa dola aonyeshe mimi nimelipa dola.
Kwa nini usije na rate ya shilingi?
Tusaidiane hapa.
Anyway, tukubaliane hivi.
Aliolipa kwa dola ajionyeshe hapa nilipa dola.
Nisikilize vizuri. Wa kwanza tarehe 30, wa pili tarehe 15 atakuja hapa. Ukija hapa sio vurugu vile, hakuna mtu anataka vurugu. Mwenyekiti wako akijiji akupe kachumba, watu waje walipe wenyewe. Kwani kuna mtu hataki kulipa?
Nani? Andika.
Maana mtumbi ni haki yako, ni namba yako. Utashindwa kukusanya hii miezi miwili shilingi 50,000 au 70,000? Unalipisha shilingi ngapi?
Tuweke maazimio mheshimiwa.
Unalipisha shilingi ngapi?
Inategemea na urefu na kuna formula. Unapima mita. Kuna formula. Tuweke maazimio mheshimiwa.
Sasa tukubaliane, nisikilize.
Tuweke maazimio 1 2 3.
La kwanza tarehe 15 ndo ataanza kuja kulipisha.
Tuweke maazimio.
Huu mwezi na mwezi wa kwanza yeye mwenyewe apange ratiba yake ya kazi yake, na mimi nitashiriki. Tunakuja hapa tunawaelewesha kwa nini tumechaji urefu, kwa nini tumechaji dola. Sikiliza kwanza. Tusikilizane.
Vizuri. Mchangani. Makatani, nisikilizeni basi. Makatani, mnanisikiliza vizuri? Nasema hivi, huyu ni mtumishi wa serikali. Arudi kwenye kalenda yake, akapange huu mwezi wa 12 na wa kwanza, kalenda yake itamruhusu siku gani na siku gani, achukue namba ya mtendaji, sawa? Uje ualike mkutano hapa. Huyu mtu wa TASAC atakuja hapa na mimi nitakuja hapa, tutoe hiyo elimu na sheria, na mimi nitakuja nayo, na ikiwezekana tuombe tuchajiwe kwa shilingi, hamna mambo ya kukalkulate dola. Sawa sawa. Kwa hiyo miezi miwili tunaweza kutoa semina kwenye miaro ya jimbo langu hata mara tatu au mara mbili kulingana na wewe utakakokuwa kalenda yako itakayokuelekeza.
Mimi niko tayari, hata kuanzia sasa hivi niko tayari.
Baada ya hapo tutakuja tutatumia hii ofisi ya BMU. Mnanisikiliza? Utakaa hapa kama ni siku 7, sawa? Siku 7 au 10, kila mtu alipe kwa hiari. Baada ya hapo ambaye hajalipa atakuwa mkorofi. Ndio. Baada ya hapo atakaye kaidi huyo sasa ni mkorofi. Atakuja hapa tukimaliza shule darasa lile jimbo lote kwenye mialo yangu.
Jimbo lote tunapita, yote tunapita.
Mimi niko tayari.
Tunakaa sasa hivi tunapanga ratiba ya kuzunguka mimi na mheshimiwa.
Ehe, unipangie tu, mimi niletee huyu mtendaji ataniletea niipate, mimi sina kipingamizi. Hata kama atakuwa bungeni nitakimbia. Tukimaliza tutatoa siku 10 atakaa hapa. Analipisha na orodha ya mitumbwi yote waorozeshe. Ambaye hatalipa baada ya hapo huyo ni mkorofi. Sisi wenyewe wavuvi tutamkamata alipe. Tumeelewana? Kuna lingine? Haya, hebu sikiliza maswali.